So sisi tuliamua kubadilisha mienendo ya Korogocho, kushika mavijana kama wenye walikuwa kwa crime, wengi wetu walikuwa kwa crime. So they decided to change their life, ambayo si tukaweza kushikana tukasema nini tunaweza fanya ambayo ni constructive, ambayo government inaweza kuturecognize. So si tukaanza kutoa takataka ambayo venye umeona the place before, na tukajenga park from since 2017 hadi saa hii. Si tumeishi, tumevolunteer hadi wengi wetu mabibi zao pia walitoroka, kwa sababu unapata unakuja enyewe you are doing this thing by passionate, lakini mfuko yako unaenda home bila kitu, unaona? So sisi hapo hivyo si tungesema Your Excellency uweze kutuangalia na moyo mkunjufu. Sisi yenyewe tumeumia sana, kwa sababu hata saa hii this is our strategic plan, na ndio nataka uende uisome uipitie, na hizo vitu zote zenye ziko hapo agenda tulifanya on 2022 iko na maneno ya affordable housing, cause our plan was houses zijengwe karibu na mto ambao zitakuwa zina face this side, ambao mtu atakuwa anasikia vibaya kutupa takataka. That was our first plan. Plan ingine ni kuosha hii mto, cause we believe that ma shosho wetu na maguka wetu na mababa zetu, they used to tell us that people used to see here and kutega samaki. So tunataka turudishe hiyo nini ya mababu zetu na mababa zetu venye ilikuwa. Other thing ni pia hii footpath iende mpaka town, mpaka huko mbali huko mbele, sababu watu wanaweza kuja hapa wa cycle, marathon zinafanyiwa hapa hivi, na pia tuweze kucreate more spaces za watoto wetu. So
Tumeelewana kabisa. Uko chonjo?
Na mimi ile kitu ningependa, Your Excellency, ningependa kuomba hivi, kama unaweza niambia nikuje State House tukunywe na chai. Sijaikalia hiyo kiti ya State House. Sijaikalia hiyo kiti ya State House, Your Excellency. Yeah, nitafurahia sana.
Okay.
Sawa.
Okay.
Na wewe ndio president ambao umeweza kutu recognize kwa hii maneno ya mazingira, kwa sababu mbeleni tulikuwa hata Michuki Park, si ndio tulifanya hiyo kazi yote, lakini hata tukupatiwa nafasi ya kujiongea kama si vijana. Na pia hapa sio sisi peke yetu tuko hapa, kuna the other groups ambao pia wameweza kufuata mienendo yetu. Umeona wamegawanishwa pia kwa zones na pia wanafanya kazi ya mazingira. Hope kuna siku utakuwa na nafasi tuweze kuzunguka hii Nairobi yote, uone ma youth pia ile kazi ambayo wanafanya.